Hii ndio iliyokuwa taswira mjini Narok mnamo Aprili mwaka huu baada ya mvua kubwa kunyesha eneo hilo na kusababisha vifo vya watu wapatao 15 huku jengo likiporomoka na magari kadhaa kusombwa na maji. Wakazi wa eneo hili walipata hasara kubwa, baadhi yao walipoteza sio tu mali bali pia wapendwa wao.
Jina langu naitwa John Mokaro na hapa ndio nyumba yetu ilikuwa, tulikuwa tunafanyia biashara hapa. Ndio wakati mwezi wa 4 mafuriko ilikuja ikabeba nyumba yote ikabomoa.
Mkazi huyu wa kaunti ya Narok ni mmoja wa waathiriwa wa mafuriko hayo yaliyoshuhudiwa mjini Narok mwezi wa Aprili. Anatusimulia jinsi jengo lao lilivyoporomoshwa na mvua na hata kusababisha vifo vya watu watatu.
Huko juu kulinyesha mvua kubwa sana, maji ikakuja kwa wingi. Sasa ile maji ilikuja ikabeba vitu. Unajua ilikuwa chini, ile chuma ya stima ilikuwa chini, sasa ikasukumwa na maji. Sasa ikakuja ikagonga hapa. Hii building ilikuwa upande hii, ikapata mwanya kupenetrate ndani. Sasa ndio ikabomoa hizi zingine. Unajua maji ikipata pale kuna mwanya inaingia ndani na inasomba kila kitu. Ilikuja kwa fujo sana. Sasa tukasema tukaona hiyo maji si ya kawaida. Sasa ikakuja na fujo, ndio ikaanza kusukuma vitu, tukatoroka wengine. Wale tulikuwa tuna uwezo tukaokota, tukaokoa, tukawapeleka juu. Sasa wale wengine hatukuweza kuwatoa, wakawa wamebebwa na maji.
Jengo lake lilikuwa na wafanyabiashara wapatao 30.
Walikuwa wako na biashara ndogo ndogo, walikuwa na kinyozi, wengine saloons, na wengine walikuwa pale nje kama hao unaona hapa. Pia walikuwa na kwenye building, lakini walikuwa wanakaa upande wa nje. Pia vitu zao zilienda.
John anahisi kuwa mpangilio wa ujenzi katika eneo hili ulichangia pakubwa katika kusababisha hasara hiyo ya zaidi ya shilingi milioni 50 wakati wa mvua.
Mostly tukiangalia kama huko juu kuna mashamba zilikuwa huko juu, sasa siku hizi zimelimwa, ama kulikuwa na msitu zamani. Sasa wameshatoa miti nini majani. Sasa maji ikipata nafasi inateremka tu kwa mbio sana. Na tena watu wengi wamejenga kando kando ya mtaro.
Haya ndiyo mabaki ya jengo hilo lililoporomoka. Wafanyabiashara hawa ni baadhi ya wale walioathirika baada ya jengo hilo kuporomoka na sasa wamelazimika kufanyia biashara zao hapa.
Alafu sasa ikawa ni hivyo.
Kwa upande wake John anatueleza kuwa hana mipango ya kuanza ujenzi kwa sasa kwani hana fedha.
Duka ilikuwa hapo, unaona hapo?
Kujengwa kwa mtaro huu ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa na kaunti ya Narok ili kuepuka hasara ya mvua ya El Nino. Biashara aliyokuwa akiifanya ndio iliyokuwa kama kitega uchumi. Sasa amelazimika kukodesha eneo hili ili kufanyia biashara, hali ambayo ilimpa changamoto kadhaa.
Nilichukua muda kama mwezi moja na nusu nikisanya sanya tu pesa pale na hapa na pale, alafu ndio niweze kuanza biashara hii. Kwa sababu sio kitu nilikuwa nimetarajia, ni kitu imekuja tu kwa wakati.
Na kuhusu mikakati iliyowekwa na serikali ya kaunti kama njia moja ya kujiandaa wakati wa El Nino,
Kwa saizi kama vile wanatengeneza damu huko, itaweza kusaidia kidogo na kupanua mtaro na kutengeneza mtaro kuwe strong. Tunafaa pia tufidiwe kwa sababu pia tulikuwa affected. Lakini kwa saizi vile neno iko, watu wako aware na hiyo kitu. Unajua kuwa kitu kama unaijua iko, unaweza kuwa na tahadhari. Lakini kama kitu haujui inaweza kukuaffect. Kwa sababu watu wakiona mvua inanyesha watu wanaondoka.
ni matumaini ya wakazi wa eneo hili la kaunti ya Narok kuwa mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha El Nino haitaleta hasara jinsi ambavyo kumekuwa kukishuhudiwa kila mara kunaponyesha eneo hili. Hata hivyo, serikali imesisitiza kuwa imejipanga vilivyo wakati huo wa El Nino kuhakikisha kuwa waathiriwa wanashughulikiwa ipasavyo. Diana Kendi, QTV katika kaunti ya Narok.